Umeelewa sasa? So alikuwa ananiambia, ni mtu ambaye alikuwa ananiambia nakupenda kila muda. Umeelewa? Nakupenda. So kuna muda alikuwa anafanya vitu. Yaani so unajua alikuwa anakunywa pombe. So kuna vitu sometimes anafanya ambavyo nasema hivi kwa nini? Nikamwambia ni mapenzi tu au kuna nini? Maana mwanzoni nilikuwa nahisi kama maigizo hivi, kwa sababu anasema anataka labda kwa sababu mimi hichi kijina ambacho ehe.
Na jina.
Lakini sasa nikaona kweli mtu hivyo.
Anakupenda sana.
Sasa na mimi nilivyopata kijina sasa kuna hazi na mimi nilikuwa nazitaka, kuna vitu vyangu ambavyo vilikuwa I wish one day nikipata angalau hela, lazima niishi namna gani. So nikawa namuona yani simuelewi yani. Unajua? So akawa kuna ule upendo ambao anauonyesha kweli, inafikia hatua analia sasa. Umeona, analia kwa sababu mimi unakuta akinipigia simu, nipo na shuti, umeona, nipo nafanya hivyo.
Naanza kumpotezea
Nipo kwenye interview za uongo, nipo hivi. Kwa akawa ni mtu ambaye akawa ananiambia mimi nimesafiri kutoka Dodoma, nimekuja kwa ajili yako, nikitegemea huku kwamba nitapata faraja, nitapata mtu ambaye atanisaulisha kule.
kukufuata.
And then naona kuja unafanya hivi. Umeona? So na mimi sasa sina namna, jina linanipelekesha. Kwa mwisho wa siku mimi nikawa namwambia kwanza unakunywa pombe na nini? Akawa ananiambia lakini si ulinikuta na hii hali na uliniahidi kwamba utanitoa kwenye haya. Umeona? So nilihisi yani katika kitu ambacho nakijutia ni kutenda ule ubaya. Yaani nilimlipa vibaya. Yani Mungu ndo anajua kwamba nimelipa vibaya. Na mimi hajawahi kunifanyia yani na mtu ambaye nilikuwa nakaa, yani ni mtu ambaye alikuwa kwa mfano anaweza katumiwa hela, anaweza katumiwa hata milioni.
Which is yeye hakuwahi kufanyia chochote kibaya.
Afu akaniambia kwamba Mwagito, nimetumiwa kiasi fulani, naomba nikiingia kwenye simu yako ili uwe unanipangia matumizi kwa sababu mimi nahisi nitafanya fanya hivyo.
Nitaichezea jamani.
Yani alikuwa ananiamini, yani alikuwa anaamini kwamba hivyo. So alikuwa ananiambia vipi, biashara gani hivi nikifanya itakuwa tu wewe ukiwa unafanya hivi mimi nafanya hivi.
Yeye alikuwa anakushirikisha vitu vingi.
Ananishirikisha, mimi namchora tu, anambia wewe one day utajutia unachokifanya. Wewe lete ni zile. Na rafiki zangu pia walikuwa wanampenda kwa sababu wanajua kabisa wakisikia simu yake, kwa sababu kuna sometime wanipigia asubuhi ananiambia umekula?
Hela zipo.
Sijala. Nenda kale. Umeona, atakutumia muamala. Kwa rafiki zangu sasa leo huyu ndo umeona.
Ndio shemeji huyu unayemtaka.
Sasa baadaye mimi kupatapata tu kijina tu kitenge kunipeleka mjini. Nikaanza dharau, namtukana. Yaani sio, yaani nilikuwa namtukana kama mtoto. Na afu alikuwa yani mzee ambavyo alikuwa ananizidi kidogo umri, unajua.
Jamani.
Ilikuwa sio, yani sio malipo mazuri. Kwa hiyo baadaye alitumia jitihada zake zote, lakini ilishindikana.
Ikashindikana.
Kwa hiyo baadaye nikaja nikapotezana naye. Lakini kuna siku yani nilikaa baada sasa mimi nimekuwa Mwagito sasa ambaye kidogo ambaye ninayemhitaji. Mwagito ninayemhitaji bado, ila ambaye namuhitaji angalau. Nilikaa nisema kuna mtu fulani, kuna namna. Yaani mimi kuwa Mwagito ameplay part kubwa.
Amepambana.
Na kuna namna, yani kuna roho yangu inaniambia kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu sahihi kwangu. Kwamba inawezekana hata ungekuwa naye sasa hivi nahisi ningefika mbali.
Ungefika mbali.
Kwa sababu hata sehemu ambazo nilisema niingie sasa ambazo za kuniridhisha mimi, ndio ile point yangu ambayo nilikwambia kwamba una uwezo wa kumpoteza mtu kwa kupambania vindoto vyako. Baadaye ukija kuchelewa, ukaja kujitambua kwamba ulikuwa unahangaika, unakuja kurudi. Maybe unaweza ukute sasa hivi mtu ka move on, na mwanamke akimove on wenyewe kama mnavyojua, hiyo ni kisiki cha mpingo.
Kurudi nyuma, yes, inakuwa sio rahisi.
Sasa waki move, ndugu yangu alikuwa anapiga simu nakatiwa, nimeblokiwa, natafuta namba mpya, natafuta hadi account mpya zile, yani mdadi tu ni mchungu, yani nilimuone tu. Na pia nakumbuka sijui sasa sijajua sasa baada ya vile kuachana, sijui alirudi kwa mtu wake, sijui alipata mtu mwingine kwa sababu alibadilika. Unajua kuna namna sasa alibadilika kweli maisha naye, kama zile stress zifanyeje, hata sura ya pombe imeisha.
Ziliisha.
So unajua lazima unarudi, bwana, mimi nimekosa sana ya Vingereza vingi, lakini kunipa nafasi sana.
Hakukupa nafasi.
Nilibakia tu basi kasevu tu namba yake, kama ikitokea siku moja atanipigia. Lakini ahadi ambayo niliweka moyoni mwangu, I wish one day, yani nije nimlipe fadhila ambazo alinifanyia.
Namba yake unayo?
Namba yake ipo, ila mara hapatikani, mara hapokei.
Hebu tujaribu kuipiga. Tujaribu, no, kwa sababu uko hapa kwa ni sawa.
Hapo usiku.
Tuko hapa kwa.